Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Mambo sasa ni safi ndani ya Simba. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema baada ya mwekezaji mkuu wa klabu hiyo, namzungumzia Mohamed Dewji Mo, kujitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu alipoachiwa huru kutoka mikononi mwa watekaji. Hivi karibuni Mo alikumbwa na balaa la kutekwa na watu wasiojulikana wakati alipokuwa akiingia katika jimu ya hoteli ya Collesium iliyopo jijini Dar es Salaam, na alikuja kuachiwa huru baada ya kupita siku 9 ambapo alitelekezwa maeneo ya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Jana Mo alijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu aachiwe huru baada ya kwenda kufanya ibada ya swala ya Ijumaa katika msikiti wa Sinarish uliopo mtaa wa Indira Upanga jijini Dar es Salaam. Akiwa msikitini hapo, Mo aliwashukuru waumini wa msikiti huo na Watanzania wote kwa ujumla kwa dua zao walizokuwa wakimwombea ili aweze kutoka salama mikononi mwa watekaji hao. Mmoja wa viongozi wa Simba alisema kuwa hilo ndio jambo kubwa ambalo kiongozi wao huyo alienda kulifanya msikitini hapo ambapo ndipo huwa anaswali. Lakini pia baada ya kutoka msikitini alitoa sadaka ya shukrani kwa baadhi ya watu waliokuwa msikitini hapo, kisha akaondoka zake akiwa ameambatana na baadhi ya ndugu zake wa karibu. Hata hivyo, baada ya taarifa hizo, gazeti hili la Champion Jumamosi lilimtafuta Mo kwa njia ya simu ili aweze kuzungumzia swala hilo, hakupatikana, kama ilivyokuwa pia kwa msemaji wa familia hiyo Azim Dewji, ambaye pia naye simu yake ilikuwa ikiita tu bila kupokelewa. Mjumbe wa kamati ya Simba Said Tuli alithibitisha kuwa dua hiyo ilikuwa maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa Mo kutoka mikononi mwa watekaji hao, na ilihudhuriwa na mashehe, wachungaji, wafanyabiashara pamoja na baadhi ya wadau wa soka. Kwa upande wa viongozi wa Simba alihudhuria kaimu rais wa Simba, namzungumzia Salim Abdallah almaarufu kama Try Again. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.